Kwa majina naitwa Lucia Sebastian Pande, Katibu Mkuu wa Tanzania Red Cross Society. Tuko hapa leo kama wana Red Cross, lakini pia tumekuja kuzindua board ya TanRed. Tanzania Red Cross Society imeamua kujikwamua kiuchumi, kwa maana ya kwamba sisi kama humanitarian organization haturuhusiwi kufanya baadhi ya biashara. Kwa hiyo tumeamua kutafuta kampuni ambayo itawekeza kwenye upande wa biashara. Kwa hiyo kampuni inaitwa TanRed Group Limited, na leo hii tulikuwa tunafanya uzinduzi wa board. Na kama mlivyoona waandishi wa habari, bodi yetu imechanganya watu mbalimbali. Kuna mtu wa corporate yuko pale, lakini kuna mtu mfanyabiashara maarufu Tanzania Vunja Bei yuko kwenye board, lakini tuna mwanasheria, tuna daktari na tuna mtu ambaye ni mwenyekiti, ni mtu mwenye CPA ambaye ni internal auditor wa organization kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo bodi yetu imechanganyika. Sisi kama wana Red Cross tunaamini huu ni mwanzo mpya wa Red Cross,
Also, one of the big objectives of this company is to make sure that we are improving the cooperation with the Tanzanian government, to make sure that we are aligning with the plans of Tanzania government, but also aligning with the plans of the private sector to make sure that we are brokering true partnership between Tanzania Red Cross, private sector, and the government of Tanzania, because we as a Red Cross, Red Crescent, and Tanzania Red Cross is auxiliary to the public authority. So we do operate within governmental frameworks and plans, and our job to make sure that we are supporting government to achieve its targets and commitments with full respect to our 7 principles.
Awali ya yote, kwanza mimi nashukuru sana kwa uongozi wa Red Cross Tanzania kuniamini mimi nikiwa kijana kuingia kwenye bodi ya TanRed, na ndiyo bodi ya kwanza kabisa ambayo inatambulishwa leo, na nimefurahi kuona bodi imekuwa na wajumbe mbalimbali, bodi ya wakurugenzi ambao wanakuwa wana taaluma tofauti tofauti na wana experience katika maeneo tofauti, ikiwemo mimi nina experience katika maeneo ya biashara za ndani na pia na biashara za nje. Kwa hiyo naamini uongozi mpya wa TanRed utaenda kuibadilisha kabisa hii tasnia ya biashara, kwa sababu unajua Red Cross ni not for profit. Sasa TanRed inaenda kutengeneza faida kubwa, ambapo faida hizo naamini za support zile projects ambazo tunazo kwenye Red Cross. Kwa hiyo tutegemee makubwa, kwa sababu nimeona watu ambao wamechaguliwa ambao tuko nao kwenye board wengi ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaweza kujenga kitu ambacho kitakuwa ni muhimu kwa ajili ya development of the society.
kwamba kila tukienda kwenye vikao tunaambiwa ni lazima kila National Society ijitegemee kukava matumizi yao ya ndani. Kwa sisi tunaamini hii ni chance yetu sasa kutumia kampuni ambayo tumeifungua leo au tumefungua bodi leo kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo ndio dhima nzima ya leo ilikuwa ni kufungua hiyo board members na kuweza kuwatambulisha kwamba hawa ndio watakuwa wanafanya upande wa biashara. Kwa sisi kama Red Cross tutaendelea kuwepo na kazi zetu kama zilivyo na principles zetu kama zilivyo, lakini wao watafanya biashara zaidi.
Naitwa Jafet Epaphras Shirima, ni mweka hazina wa Tanzania Red Cross Society tangu 2019. Kwa hiyo nimekuwa nikihudumu kwenye bodi ya Tanzania Red Cross, na baada ya Tanzania Red Cross kuanzisha kampuni yake kwa ajili ya kufanya shughuli za kibiashara, wakawa wameniteua mimi pamoja na wajumbe wengine sita kuwa mimi nikiwa kama mwenyekiti wa bodi ya TanRed Group Limited ambayo ni bodi ya kwanza, ndo maana leo tumefanya uzinduzi hapa. Na TanRed sasa baada ya kusajiliwa tangu Septemba mwaka jana, tunategemea sasa iende ikaanze kufanya operation zake vizuri baada ya kupata bodi.
Kwa muono wangu mimi na mawazo yangu binafsi, ningefurahi sana kuona tumeingia zaidi kwenye areas za afya, pharmaceuticals na mambo ya first aid, ambao naamini huko pia kuna fursa kubwa sana, kwa sababu nafanya biashara pharmaceuticals, ninaona opportunities ziko nyingi sana, na the way Red Cross ipo, naamini inaweza kufanya kitu kikubwa zaidi katika sekta hiyo, although kuna maeneo mengine pia. Ninasema hivyo kwa experience ambayo naona kuna kama Kenya, kwa tofauti ya Kenya naona kuna kampuni nne ambazo ziko chini ya society, ambazo zile nyingi wapo zimekuwa zina deal na issues za pharmaceuticals, issues za first aid, although wanafanya biashara zingine kama za hospitality, lakini kwa Tanzania kwenye afya, pharmaceuticals kuna fursa kubwa sana.
Kwa sababu tumezindua bodi leo, ni kwamba kikao cha kwanza cha bodi kitafanyika sio muda mrefu kuanzia sasa.
Na baada ya hapo wakishajiwekea terms of reference zao, wakijiwekea miundombinu how to start, ina maana bodi imeanza rasmi leo. Na tunaamini kwa muda mfupi sana wataweza kumachua na kuweza kusaidia au kusave the purpose ya hii bodi ambayo imezinduliwa leo.
Mmepata experience ya wapi ya ambao wamefanikiwa katika hili?
Okay, tunaangalia majirani zetu. Kwa mfano nikichukulia mfano wa Kenya Red Cross. Kenya Red Cross imefungua kampuni inaitwa Boma International. Boma inafanya kazi nyingi, inatoa huduma ya ambulance, lakini inatoa huduma ya first aid, inasambaza na inasambaza sio Kenya peke yake mpaka nchi zingine za jirani. Lakini wakati huo wana kampuni, wana radio, walikuwa na TV na radio, lakini wakati huo wana hospitality industry kwamba wanafundisha watu ambao wanafanya kazi mahotelia, sasa mahotelia wanawafundisha, alafu na wako accredited na nchi nyingine, kwa hiyo ni wanatoa watu ambao ni international kwenda kufanya kazi kwenye mahoteli yote duniani. Lakini vile vile wanafanya huduma nyingine, wanafundisha maparamedic. Kwa hiyo ni kazi nyingi wanazifanya, lakini wana hoteli kubwa sana inaitwa Boma Inn, nadhani ni 5 star. Lakini pia nikiangalia wenzetu wa Uganda pia kama alivyoelezea Mr. Director kwamba walikuwa na mchakato mrefu sana, walikuwa wamedidimia kabisa, lakini ndani ya miaka 3 wameweza kunyanyuka baada ya kufungua kampuni yao, na sasa inawasaidia kuweza kuleta maendeleo kwa Red Cross ya Uganda.